Ndugu wanahabari, katika siku ya jana kumekuwa na taarifa kuhusiana na kifo cha mtu mmoja aitwaye Kibabu Msese. Huyu ana miaka 26, ni fundi gereji na ni mkazi wa mjini Karatu. Taarifa za awali zinaonyesha kuwa marehemu alikamatwa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu na watu wengine wanne kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha lililotokea tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu katika eneo la Manyara Kibaoni majira ya usiku, ambapo Innocent Olotu, huyu ni mfanyabiashara wa M-Pesa na mkazi wa Manyara Kibaoni, alivamiwa na kundi la majambazi na kuporwa fedha kiasi cha shilingi milioni 14,590,000 pamoja na simu kadhaa pamoja na mashine za uwakala wa benki. Ufuatiliaji ulifanyika na kuwakamata watuhumiwa mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Wakati wa mahojiano, watuhumiwa hao walionyesha baadhi ya mali zilizoibiwa pamoja na silaha iliyotumika wakati wa tukio hilo. Pia walikiri kushiriki matukio kadhaa nje na ndani ya mkoa wa Arusha. Walifikishwa mahakamani tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu ambapo watuhumiwa wengine wanaendelea kutafutwa. Aidha, marehemu niliyomtaja hapo juu alikuwa ni mmoja wa watuhumiwa hao. Hali yake ilibadilika na kukimbizwa hospitali ya Karatu tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu alifikishwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha kwa matibabu zaidi, lakini tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu umauti ulimkuta wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Sambamba na hilo, uchunguzi umeanza kwa kushirikiana na vyombo vingine kubaini chanzo cha kifo cha marehemu huyo na mwili umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Nitoe wito kwa ndugu wa marehemu kuwa watulivu wakati jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vikiendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Asante.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.